Hapa. Inawezekana wewe uko hapa unajiona maskini, kumbe ukienda eneo lingine ukawa wewe ukawa tajiri mkubwa. Unaweza wewe una milioni 10, ukienda Kariakoo ni pesa ambayo inatosha kukodi frame kwa miezi 6. Ukija pale kwangu ni mtaji ambao baada ya miezi 3 unaweza kujikuta wewe ni milionea. Kwa hiyo kwa sababu ya fursa zilizopo.
Fursa zilizopo.
Kwa mfano sisi pale tuna minada tu ya mifugo. Unaenda mnadani unanunua ng'ombe kwa 300,000, 400,000 mpaka 500,000. Unaenda kumuuza ng'ombe huyo huyo shilingi 800,000 mpaka milioni 1. Sasa una milioni 10 unakaa Kariakoo unalipia fremu, huna cha kuuza. Itakuwa ni jambo ambalo Watanzania wanatakiwa wajue kwamba kiasi gani cha fedha unatakiwa uwepo wapi, ufanye shughuli gani.
Fanya shughuli gani?
Usilazimishe kukaa sehemu ambayo ukajiona ni maskini, kumbe wewe ni tajiri ukiwa kwenye eneo lingine.
Ameongea straight to the point. Sio lazima kufanya vitu kwa trend, kwa sababu watu wengine wanafanya vitu fulani bila kuangalia vision zako, kitu gani unakitaka, malengo yako na kitu gani especially unatakiwa kukifanya kwa ajili ya kukufikia na kufikisha malengo yako binafsi. Kwa mfano, mtu ambaye anaanza biashara, sio lazima uanze biashara yako kama watu ambao tayari wapo kwenye biashara hiyo kwa muda mrefu. Hauwezi kufanya hivyo. Kwa mfano, watu wanavyofanya marketing, watu wa CRDB sio sawa na wewe ambaye unaanza sifuri kuanza kufanya marketing. Pili, wewe eneo lako ulilopo linakuhitaji kufanya hicho kitu unachokifanya, hilo soko lako lipo hapo, ama unaamua kukufanya tu kwa sababu watu wengine wanafanya? Tatu, tambua ni sehemu gani kwa kitu chako ulicho nacho unaweza kukitumia kukifanyia kitu na kupata matokeo. Otherwise utakuwa unakwepana na masoko, unakwepana na audience, unakwepana na wateja, unakwepana na clients. Mwisho wa siku unaweza kusema biashara ni ngumu. Ili nipate pesa kwenye hii idea, natakiwa nipate nini na nini na nini na nini, wapi pa kumonetize, wapi sio pa kumonetize. Angalia wafanyabiashara wetu wa huku Tanzania wanavyoenda China, yani sio wanaenda kwamba kwenye maduka ya, no, wanaenda kwenye store. Wale wa China wameshajua hizi product ni special kwa ajili ya watu wa Afrika. Naonyesha kwamba kwenye biashara yako husika ni kitu gani ambacho natakiwa nikifanye ili kutengeneza mzunguko. Basi fanya hivyo tu, sio fanya kwa kuwa huyu amefanya amesema na frame inahitajika. Sio na frame inahitajika. Ni kweli frame yako inahitajika, ni kweli unahitaji ile ofisi, unahitaji jengo. Ni kweli kuna mtu mwingine ambaye hawezi kufanya biashara zake mpaka awe na jengo kubwa. So utajuaje haya yote? Ndio maana nimekuandalia course maalum ambayo ni video course ambayo utaweza kusoma, kusikiliza, kuangalia na kujifunza kila kitu kuhusiana na biashara, ujasiriamali, mbinu za biashara, namna ya kutafuta masoko, mbinu za kurun biashara na kitu gani ambacho unatakiwa kufanya kwenye biashara yako ili upate matokeo. Kitu unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kucomment neno link na sisi tutakufikia DM kwako moja kwa moja na kukusaidia kuweza kupata kozi hii, ama tuma ujumbe kwenda WhatsApp namba inayoonekana hapa.